Aha, kuna kitu kimewashtua watu wengi sana katika hali isiyokuwa ya kawaida. Ni baada ya kuona msanii wa muziki hitmaker wa ngoma nyingi sana huko nyuma kama Acha Lipite Mama na nyinginezo, namzungumzia HANSTONE akiachia EP yake siku ya jana tarehe 6 ya mwezi Oktoba, usiku wa kuamkia tarehe 7 leo hii mwaka 2021. So HANSTONE ameachia EP yake na kwenda kwa jina la Amazing EP, na ina mikwaju kama 1 2 3 4 5 6. Ina ngoma kama 6 hivi. Kuna ngoma kama Kololo, kuna ngoma kama Kiberenge, kuna ngoma kama Boya, kuna ngoma kama Nimechoka, kuna ngoma moja inaitwa Nifute Machozi, na nyingine inaitwa Mzima Mzima. So ina ngoma 6 humo ndani. Kwa nini imewashtua watu wengi sana hii kitu? Kwa sababu HANSTONE, kila mtu za ndani kabisa zilikuwa zinaeleza kwamba alikuwa Usafini, alikuwa WCB, na kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa hapo ni utambulisho wake. Hajawahi kuachia ngoma kwa muda wa zaidi ya miaka miwili akiwa chini ya record label hiyo, akipikwa na akipokea mafunzo mbalimbali kutoka record label hiyo. Na alikuwa msanii ambaye watu wengi ambao walikuwa na jicho lile la muziki walikuwa wakimtazama, wanaona kabisa huyu kuna mahali atafika punde tu baada ya kutambulishwa chini ya record label hiyo kubwa kabisa hapa barani Afrika, naiongelea record label ya WCB Wasafi. Ila ghafla bin vu siku ya jana tukashangaa ameachia hiyo EP, na za ndani kabisa ndio hivyo zinaeleza kwamba alikuwa Usafini. Sasa tunashindwa kujua ni ametoka that's why ameachia hiyo EP au imekuwaje kuwaje. Kawaida kwa utaratibu wao wale jamaa, I mean Wasafi, msanii anapotambulishwa ndo anaruhusiwa kuachia ngoma, hawezi kuachia ngoma alafu zikaishia juu juu. So watu wengi wamehisi huenda kuna tatizo. Je, ni amegombana na uongozi? Je, ni ameshindwa kuvumilia? Je, ni mpango wa Wasafi wao wenyewe wameamua kumwambia aachie hizo ngoma au imekuwaje kuwaje? So kila mtu anatafuta majibu alafu tunashindwa kujua. Na taarifa kutoka kwa watu wake wa karibu wanadai kwamba wakimpigia simu apokei, SMS yajibu muhusika mwenyewe. So tunashindwa kujua kitu gani hasa kinaendelea hapa baada ya HANSTONE kuachia hiyo EP na kwenda kwa jina la Amazing EP. Tusubirie tuone mambo yataendaje endaje. Majina yangu naitwa Middlesimba. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.